Well, and to other news, police have recovered more than 70 stolen sheep and goats during an intelligence-led operation targeting livestock theft in parts of Laikipia and Baringo counties, bringing relief to dozens of farmers who had lost their animals in a wave of raids that has plagued the region in recent months. The operation, carried out on Tuesday night till dawn in Kaposor in Tuyobei villages along the Laikipia-Baringo border and at Kaichakune village near Shimanei forest, led officers to a homestead where the animals had allegedly been hidden after being stolen from different parts of Laikipia and neighboring counties.
Piga torch. Nilipigwa na torch na watu wanne. Mmoja alikuwa mtu mrefu kitu kama fiti 10, akafika akanitazama na torch na wale wengine. "Mzee, unataka kufa dakika hii sababu ya kondoo?"
Niliibiwa kondoo zangu mwezi wa 4 na zilikuwa kondoo 6. Tumekuwa tukigojea kama itapatikana, lakini leo nimekuja kuangalia zenye zilipatikana jana, nikakuta kuna zangu 4.
Tulitembelea kijiji inaitwa Kapso, kwa ile forest inaitwa Shamanek. Kwa hiyo kijiji tulipata mboma moja ya mtu anajulikana ambaye alitoroka wakati alisikia askari wako around, na kwa mboma yake we were able to recover more than 70 goats and sheep ambazo wenyewe walizi identify wakasema ni zao, na zile hawaku identify tulikuja nazo mpaka station.
And residents of Komogethima and Gatuanyaga villages in Thika are